Yamesema mengi kuhusiana na kuinuka kiuchumi. Sisi kama NSSF pia tunasapoti swala la kujiinua kiuchumi. Labda tu nianze kusema NSSF ni kitu gani? NSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii. Mfuko huu shughuli yake kubwa ni kuhudumia majanga yanayotokea katika jamii. Mtu anaweza kuuliza majanga hayo ni majanga gani? Mfano, leo hii ni kijana unafanya kazi, let's say unaenda feri, unachukua samaki, unaenda sokoni, unanunua bidhaa, unauza, lakini baada ya miaka 10 wewe tena huwezi kufanya hiyo shughuli, maanake umri utakuwa unamwenda. Mfano sasa hivi una miaka 60 au una miaka 50, baada ya miaka 10 wewe utakuwa na miaka 60. Baada ya miaka 60 wewe utakuwa una, baada ya miaka 10 wewe utakuwa una miaka 70 kama una miaka 60. Kwa hiyo ule uwezo wako wa kufanya kazi unakuwa unapungua. Sasa hayo ndio majanga ambayo tunahudumia NSSF kwa sekta zote. Mwanzoni watu walifikiria kwamba NSSF ni kwa informal sector tu, yani sekta zilizo rasmi. Lakini NSSF ni kwa sekta zote, sekta zisizo rasmi na sekta zilizo rasmi. Sasa kwa nyinyi sekta ambayo haipo rasmi, tumerahisisha. Tumerahisisha kivipi? Kwa mfano uchangiaji, kujiunga NSSF, uzuri tuna dawati letu pale mbele. Unachokifanya unatakiwa tu ujaze kadi na una kitambulisho chako cha NIDA, unajiunga NSSF. Baadaye unatakiwa uchangie. Uchangie kiasi gani? Kima cha chini cha kuchangia angalau 20,000 kwa mwezi. Lakini hii 20,000 unaweza ukaamua. Mathalan imefika tarehe 10 unaweza ukachangia 10,000, ikafika tarehe 20 ukaweka tena 10,000, alimradi mwisho wa mwezi tayari unakuwa umetimiza 20,000. Kwa hiyo kwa kuchangia wewe utaweza kupata fao linaitwa fao la uzeeni, kwa maana tunasema fao la uzeeni ni janga. Ukipata janga la uzee utafaidika. Lakini kwa sisi wakina mama tunabeba mimba, muda ule wa mwisho wa kubeba mimba miezi 7, miezi 8, miezi 9, tunakuwa tumechoka sana. Kwa hiyo kama wewe ni mchangiaji wa NSSF utaweza kupewa fao la maternity. Fao hili inategemea na kiasi gani unachangia. Kwa mfano kama unachangia 20,000 utaweza kulipwa kabla hujajifungua, utalipwa 100,000. Lakini pia baada ya kujifungua una mtoto mchanga, huwezi tena kutoka, huwezi kwenda tena sokoni, huwezi tena kwenda feri, basi utalipwa 200%, maanake kama ni 100,000 utalipwa 200,000. Kwa hiyo kwa kujiunga NSSF utaweza kufaidika na hili fao la maternity. Lakini pia kwa kuunga mkono juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, sisi NSSF pamoja na kwamba tumejitika zaidi kwenye sekta isiyo rasmi, ambao tunaamini kwamba sekta hii isiyo rasmi ndiyo changio kubwa la uchumi wetu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Sekta isiyo rasmi ni changio kubwa la uchumi wetu. NSSF tumejipanga vizuri sana. Huko mbeleni tuna maboresho madogo tunafanya katika hii sekta isiyo rasmi. Tutakuwa tunatoa mikopo, tutakuwa pia tunatoa huduma ya matibabu. Kwa hiyo jamani, karibuni sana mjiandikishe. Tuna vijana pale, tuna dawati letu, utaandikisha pale kama una kitambulisho cha NIDA. Kama hauna NIDA utajiandikisha kwa kitambulisho chochote. Tutawapatia kadi za NSSF, kisha kinachoendelea mtaanza kufanya uchangiaji. Karibuni sana.